Bado Pacome anaonekana kwamba ndio tishio ndani ya Yanga Afrika.
Huyu
Na hii sio kwamba Yanga wanakurupuka tu. Manara alichozungumza alizungumza kitu ni kweli.
Kwamba
Kwamba haiwezekani kila bezi sita unasajili. Bado Pacome anaonekana kwamba ndio tishio ndani ya Yanga Afrika.
Huyu
Na hii sio kwamba Yanga wanakurupuka tu. Manara alichozungumza alizungumza kitu ni kweli.
Kwamba
Kwamba haiwezekani kila bezi sita unasajili. Si umeelewa? Wametoka wachezaji kama sita hivi. Alafu wamekuja kusajiliwa wengine ambao viwango vyao ukiviangalia ni vya kawaida.
Vya kawaida. Okay.
Yanga wanashinda mechi zao kiujanja ujanja. Mimi nakwambia kweli.
Mchungaji unatukana matusi bana.
Nakwambia Yanga wanashinda kiujanja ujanja. Kwa nini nakwambia wanashinda kiujanja ujanja? Kama mwamuzi na kocha wa Namungo amesema man the match ni Mimi nitasema nini?
Ndio. Ni mwamuzi.
Si umeona? Yeye ndio alikuwa uwanjani na timu ameiona mpaka analalamika vile. Maana kuna ujanja ujanja. Sisi tumeshinda goli mbili ambazo ni safi.
Ndio.
Hakuna mtu ambaye anaweza kadoubt.
Hazina makando kando.
Hazina makando makando. Sasa tumetoka huko sisi tumepiga hatua zaidi. Na lingine ambalo inabidi uende nalo. Kwa taarifa watu ambao wanasikiliza.
Ndio.
Sisi tunaenda kufanya maajabu siku ya Jumapili.
Mnakwenda kufanya maajabu?
Maajabu kwa sababu wao tayari washaishi katika maisha ya kusema kwamba Simba hawana uwezo wa kuwafunga.
Ndio. Na imejidhihirisha hivi nyakati za karibuni back to back.
Sisi tunaenda kuwadhihirishia kwamba Jumapili kwamba Simba imerudi kwa wenyewe.
Ndio. Na Manara alisisitiza hata juzi, msipokuwa sawa sawa hii back to back hata mara 50 ameongeza tena.
Simba imerudi kwa wenyewe. Jumapili Simba anaenda kushinda mechi.
Na unaposema Simba imerudi kwa wenyewe, mchungaji, unamaanisha nini?
Kuna vitu ambavyo vimebadilika. Kuna watu wameshirikishwa, wanashirikishwa sasa hivi kwa Simba yao. Wewe ukishaona mtu mpaka mchungaji wa Simba naye anashirikishwa kwenye Simba.
Wewe unashirikishwa.
Huoni kwamba tumepiga hatua?
Lakini kuna wakati mnashirikishwa mpaka wale wazee walikuwa wanahitajika, kina Kaduguda wanaitwa, lakini bado mnapigwa tena.
Nasema safari sio hii. Sisi tulianzia mechi ya mashabiki ya Simba na Yanga. Ile mechi ya mashabiki ya Simba na Yanga ni kama mechi ilikuwa wakubwa tu. Taratibu zote ulizoziona zilifanyika. Na ile kamati ilikuwa chini yangu.
Okay.
Ndio hii nimehama nayo. Umeelewa mpaka Nimehama nayo kwa ajili ya Simba tarehe 1.
Ndio.
Na hapa natembea na vitu vitatu.
Ndio. Ndio.
Namba 1 nimefunga kwa ajili ya Simba pamoja na Kwaresima umo umo.
Umo.
Umo umo. Tatu, kuna maji ambayo ninatumia ya Kuhani Musa.
Allah, unatumia maji ya Kuhani Musa.
Pamoja na mafuta.
Ndio, ya Kuhani Musa.
Nimesikia leo kutana kuna chumvi. Vyote hivi nitavichanganya sehemu moja.
Ili mradi tu
Simba tushinde siku ya tarehe 1.
Na itakuwa najua. Sasa tukirejea nyuma kidogo mchungaji, umesema Simba mmejipata.
Ndio.
Simba mmekamilika. Mpo vizuri. Siku hiyo Yanga atautoa ulimi mithili ya mnyama ambaye kakimbia muda mrefu kusaka kitoweo au kuliwa kama kitoweo, hasa amepona ama amekosa. Sasa umesema tatizo ni vitu tu vidogo vidogo. Hivyo vitu vidogo vidogo tunataka tuvifahamu pale Simba. Ni kuhusu labda management, ni kuhusu labda benchi la ufundi, ama ni kuhusu wachezaji wenyewe. Vitu vidogo vidogo pale Simba unavyovisema hivyo vikikaa sawa, Yanga hauoni wakiwafunga. Ni vipi?
Siku zote Simba ikishaungana tu, hakuna mtu kutuzuia.
Ndio.
Miaka yote. Simba kwa siku ya tarehe 1 watu wameungana. Umeelewa? Tofauti na ile ya mwanzo ilikuwa si mtu kivyake. Hii tumeungana wote. Na uone kwamba Simba watu wako kimya. Umeona?
Ndio.
Wote tuko kimya kwa sababu ya ushindi wa Jumapili. Na Yanga anaweza kafa kuanzia hata 2 kwenda juu.
Kwa sababu Kwa sababu ndio.
Jumapili. Na hii nimesema mapema ili watu sio kusema mchungaji risiti yake nitakuja hapa Jumatatu.
Kwa hiyo watu waitunze hii risiti.
Yeah.
Jumatatu tadamkia.
Nitadamkia hapa kama Nitadamkia hapa kuja kuonyesha ile risiti yangu imetendewa nini?
Vyovyote itakavyokuwa. Haki.
Imetendewa haki. Na lingine ambalo watu inabidi watembee nalo. Safari hii tumekuja na mageuzi ya wachezaji wapya 7 ndani ya Simba. Leo Kimneri hayupo. Leo Jean Charles Hayupo.
Hayupo.
Ndani ya Simba. Ni wachezaji ambao walikuwa ni muhimili ndani. Tumeleta wachezaji wengine ambao wamekuja kurecover
ambao wengine hata dabi hawaijui.
Hawajui. Sasa hao ndio watakuja kuonyesha maajabu siku hiyo. Wewe bado hujanielewa.
Lakini kuna wengine ndio.
wale waliokuwepo Dabi walikuwa wameshazizoea.
Ndio.
Hao tuliowaleta tunawaambia hivi ili muendelee kubaki ndani ya Simba.
Muwafunge.
Muitetee jezi ya Simba. Na ndio maana unakuta sasa hivi wanajituma wale wachezaji mpaka wanataka kuvunjika. Kwa hiyo tarehe 1 na kwamba mtaona maajabu mpaka dakika 20 Yanga siku Simba siku anaongoza goli 2 au goli 1.
Na
Unaona ile mechi ya Express Tunis.
Ndio. Ndio.
Mpaka half time Simba anaongoza goli ngapi?
2.
Ndio nakueleza, ndio haya mambo nayokuambia.
Maana pia kuna mistake mnazifanya, magoli yanarudi.
Niye tushajifunza kwa njia hiyo. Kwamba mpaka half time tunaongoza goli 2, kule goli zirudi. Kwa hiyo sisi tarehe 1, hiyo tarehe 1.
Ndio.
Yanga kwanza naonea huruma. Unajua wale wanaishi kwa dhana.
Kwamba kila siku ni Jumapili.
Wanaamini
Kwamba wewe ukienda kwa Kuhani Musa kila siku hujapona, usifikiri kwamba eti ukitoka ndio utapata nini ahueni.
Ndio.
Wewe endelea kwenda kwa Kuhani Musa, kuna siku yako inakuja utapata Basi ndio hiyo ya Simba sasa.
Mungu kaiteua. Okay.
Kwa sababu kuna watu, mtu amekuja mara ya kwanza kwa Musa akachukua maji. Umeona bana? Hakupona.
Hakupona.
Wewe endelea kubeba tu. Wewe endelea kubeba tu. Siku yako itafika, utashangaa tu mafuta unajipaka unaponea hapo hapo.
Allah.
Kwa hiyo Simba nao ndivyo hivyo. Wao wanaishi kusema kwamba tumefungwa, tunaenda kutufunga, wanaenda kutufunga.
Na sisi tunawafunga.
Kitakachobadilika kesho kutwa ndio muujiza ambao tutakuja kusema kwa
Na mara nyingi mnapocheza na Yanga, mchungaji, mnaupiga mpira mwingi, sio kama hamuupigi mpira, mnaubonda kweli kweli, lakini mwisho wa siku nyinyi mnaambulia kipigo.
Mfano kama goli 5 zile unazikumbuka michezo iliyofanyika mpaka wachezaji wengine walitolewa, wengine waliomba msamaha. Si umeelewa? Michezo ile. Haya, kuna wengine ambao wanaonekana kabisa wana mapenzi na timu fulani. Leo hii unaona kwenye klabu ya Simba hawapo. Leo hii kuna watu walikuwa wanaonekana wanachomesha.
Ndio.
Leo hii kuna watu wanaonekana kwamba upande wa pili wanaenda kuchukua chochote. Kwa hiyo hii yote tumeshaidhibiti. Kwa kuanzia tumeona watu wengine wametolewa kwenye kambi, wamekuja. Huo ndio mfano Simba anaenda kushinda.
Na hapo tukikaa hapo kwenye zile goli 5 ndio ilikuwa safari ya Aishi Manula na Simba kama kuwa na maelewano mazuri kuishia pale.
Pamoja na kina Inonga.
Sawa. Tunamuona Manula ambaye alikuwepo Simba akaendelea kuwepo hata kama pati tena nafasi, hali ya kuwa ndio alikuwa kipa tegemezi, kipa namba 1, na ndio alikuwa anahakikisha pia lango la Simba liko salama muda wote. Lakini baada ya akapotea na kupotea, mwisho wa siku yupo kama hayupo mpaka anakwenda Azam. Hebu tumgusie huyu Aishi Salim Manula na situation mnayopitia sasa hivi. Mnaona makipa wenu Yakubu aliumia, tumeambiwa karejea, lakini pia vile vile Musa Pinpin bado hajarejea, mmemleta kipa Jibril Kasali Jibo. Manula unaona jinsi ambavyo ana perform na kufanya vizuri, amerudi kama kazaliwa upya pale Azam. Sasa hivi panga pangua kipa namba 1. Unaweza kukiri kwamba Simba mlikubali kupoteza goalkeeper shupavu na mahiri, ama wewe unaamini Manula kwa alivyo kwa sasa hakustahili kuwepo Simba? Unaongea nini kuhusu Manula, mchungaji?
Kwanza shida Manula hakuna mtu ambaye kusema kwamba kiwango chake kimeshuka.
Ndio.
Ni sawa sawa na Chama alivyoondoka Simba. Huwezi kusema Chama kiwango chake Kilishuka.
kilishuka.
Ni aina ya Ni zile ni kule kutapatapa.
Mlisema lakini kazeeka. kutapatapa kwa mfamaji.
Umeelewa? Lakini ni kwamba utovu wa nidhamu ndio ambao unawagharimu hao wachezaji.
Okay.
Umeelewa? Sio kwamba Manula aliondoka pale eti uwezo wake ni mdogo, ni utovu Na yeye ndio maana alisimamishwa akakaa muda mrefu kwa sababu utovu wa nidhamu.
Utovu wa nidhamu.
Hata Chama naye ilikuwa ni utovu Ila yeye sasa hivi anaona hatarudia kosa tena hilo.
wa nidhamu. Allah.
Kwa sababu ameenda na amejifunza kwamba nyota yake iko upande huu wa upande wa Simba. Kwa hiyo Manula unavyomuona bado ataendelea kuwa mzuri na hakuondoka Simba kwamba ni kiwango kimeshuka.
Unatamani arejee siku moja Simba tena?
Manula ni mzuri hata kija kesho. Kama Chama anaweza kurudi, Manula hata kija kesho bado atakuwa Tanzania wani. Kwa sababu uwezo wake bado ni wewe umeona alivyo improve mechi ile ya klabu ya shirikisho aliocheza ile. Kasave magoli ya wazi kabisa. Sasa ndio Manula tunayemjua yule. Kwa hiyo Manula kuondoka pale Simba kwa sababu ana uwezo. Na lingine, Simba amepata bahati ya kupata makipa wazuri siku zote.
Okay, ndio.
Huyu aliyeumia Kamara, bonge la kipa. Huyu aliyekuja sasa hivi bonge la kipa. Wote tena national team zote. Si umeelewa? Hata yule wa Tanzania huyu wa kwetu naye ni national team. Ni makipa wote wa national team. Simba hana shida upande wa makipa.
Unaiona nafasi ya Manula pale Simba kwa sasa, mfano akirejea, unaiona nafasi yake kwa magolikipa walioko pale Simba?
Itabidi afanye kazi kwa sababu kumtoa mtu kama Kamara, hata huyu aliyopo sasa hivi ni kazi kweli kweli, inabidi afanye kazi ya ziada.
Jibril Kasali,
Yani ni mzuri, lakini sasa hao nao ni wazuri
hata kwa performance anayoonyesha
pamoja na yote, lakini hao wako national team, wako timu kubwa.
Okay.
Kama wako national team wanaacha watu wanaotoka Ulaya benchi, afu wao wanakuja kucheza. Kwa hiyo kuna tofauti mkubwa sana. Kwa hiyo Manula bado ni kipa mzuri na hakuna mtu ambaye kusema kwa Manula uwezo wake ni mdogo, ila tu ilikuwa ni utovu wa nidhamu ndio kilichotokea. Kama huyu wa jana aliyotolewa huko wapi? Dodoma kurudi Dar es Salaam.
Okay.
Ni utovu wa nini?
Wa nidhamu.
Wa nidhamu. Ni uwezo anao. Na ukiangalia Kwa asilimia kubwa ambayo amesaidia Simba ni huyu jamaa.
Sasa unataja ishu za utovu wa nidhamu. Unadhani ishu za utovu wa nidhamu pale Simba Sports Club zinasababishwa na nini? Inawezekana kila mchezaji kweli akaja na tabia mbovu ama akaja na mipango ambayo haiwapendezi management au benchi la ufundi, au kuna namna klabu, kuna vitu vinaendelea. Wachezaji ni binadamu, kuna wakati wana react kama watu wenye moyo wa nyama na nyongo pia.
Mfano ukimwangalia kama huyu aliyotolewa juu Dodoma kurudi aliyotolewa hivi.
So,
Sisi tulimsajili tukimjua tabia yake.
Kwamba tabia yake Ndio.
ndio hiyo, ndio ilivyo. Hilo sio hatuwezi kushangaa. Tulimsajili tukimjua tokea Singida, tabia yake ndio
Tukaona hivyo hivyo tunaishi naye.
Tunaishi naye. Kama tuliweza kuishi na Morrison. Morrison alikuwa anachungulia kwenye vitasa wachezaji wenzake wamelala. Kwa hiyo ni wachezaji ambao nao wana tabia kama tabia za mitaani, lakini ni watu ambao kuwapa kazi wanafanya kazi. Mfano ukimwangalia mtu kama Soa ni kwamba kwa asilimia 88 kwenye 100 haisaidia klabu.
Okay.
Sima magoli amefunga na magoli karibu 7.
Ndio.
Sima leo. Kwa hiyo sisi akipata nafasi ana recover, unaweza kusema kama alikuwepo. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri. Nidhamu ni tabia, lakini sasa hiyo tabia huwezi ukaitoa mtu akiwa na uwezo.
Sasa kama mmemuona.